Taarifa za upeo wa TV47. Mie ni msomaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Catherine Simaloe. Nafuatilia matangazo kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live moja kwa moja. Wakenya wametahadharishwa kujitayarisha huku mvua ya El Nino ikitarajiwa kushuhudiwa katika msimu wa mvua unaoanza mwezi wa Oktoba hadi Disemba. Idara ya kutabiri hali ya anga imesema kuwa mvua kubwa itashuhudiwa nchini hadi Januari mwakani na kuna sehemu zitashuhudia mafuriko. Je, serikali ipo tayari kwa haya? Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imetabiri kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Kenya kushuhudia mvua kubwa El Nino inayotarajiwa kuanza mwezi wa Oktoba hadi Januari mwakani. Idara hii ikiwataka Wakenya kuchukua tahadhari. Kulingana na idara hii, maeneo ya Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Kericho, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Laikipia hasa Laikipia Magharibi na mengineo yataathirika zaidi, huku mvua hii ikitarajiwa kuwa nyingi zaidi katika mwezi wa Novemba. Aidha, maeneo yaliyoshuhudia makali ya ukame hasa maeneo kaskazini na kaskazini mashariki mwa nchi yatashuhudia mvua ya kiwango cha wastani.
To experience occasional rainfall during the season. The expected rainfall amount is likely to be above the long-term average for the season and again likely to be poorly distributed in October.
Wakulima nao wakishauriwa kuchukua fursa hii kwa upanzi wa vyakula.
The rains go well and we don't have much post-harvest losses, and we utilize well our short rains season, we shall have a very good season.
Hata hivyo, idara hii imetoa tahadhari kwa wanaoishi katika maeneo yanayotarajiwa kushuhudia mporomoko wa ardhi yakiwemo Pokot Magharibi, Kericho, Elgeyo Marakwet, Mount Elgon, Narok, Nakuru, Baringo, Murang'a na Kilungu katika kaunti ya Makueni. Aidha, maeneo ya kando ya Mto Nyando, Nyakach, Mto Nzoia, sehemu kando ya Mto Sondu, Gilgil, Narok, Suswa, Voi, Mwatate, Tana Delta, Garissa, Lodwar na Lokichar yametabiriwa kushuhudia mafuriko. Haya yakijiri, swali ni je, serikali ipo tayari kukabiliana na madhara ya mvua hii?
We've been given very good lead times by the Kenya Meteorological Department to put in place mechanisms and interventions that reduce the vulnerability of populations at risk.
Mvua aina ya El Nino hushuhudiwa kila baada ya miaka 2 hadi 7. Hapa nchini mvua aina hii ilishuhudiwa mwisho mwaka 2015, ingawa kiwango cha mvua hakikukuwa kingi mno. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana mwanahabari wetu Sheila Chelangat kwa kutufungulia jamvi la upeo, kumaanisha kwamba Wakenya wajitayarishe vilivyo. Kwingineko ni kwamba